Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo ni kinyang'anyiro kipya cha kutoa umiliki wa Afrika au ni mikakati kuwa kifua mbele. Mataifa yenye nguvu zaidi kutoka magharibi yaweka hema ya ushawishi barani. Baadaye ugumu wa kukabili kupanda kwa gharama ya maisha ya walazimu wafanyakazi wa umma huko Nigeria na Zimbabwe kushiriki migomo. Kisha tunapigia jicho jinsi sarafu za Kiafrika zimekuwa zikihimili hali za mfumuko wa bei katika ngazi ya kimataifa. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Hujambo na karibu katika toleo la leo, makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Niite Lynace Mwashigadi. Tuanze. Uchumi wa nchi za Kiafrika umekuwa kwa kasi na ndivyo pia maslahi ya mataifa yenye nguvu zaidi duniani yanavyoongezeka barani Afrika. Wiki hii Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anakamilisha ziara yake katika nchi tatu zikiwemo Cameroon, Benin na Guinea Bissau, safari ambayo wachambuzi wanasema inalenga kuchipua upya uhusiano wa Ufaransa na Afrika. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergeylavrov pia amekuwa akizuru nchi za Misri, Ethiopia na Uganda na Jamhuri ya Kongo. Rais wa Marekani Joe Biden pia ametangaza kongamano la Marekani na Afrika litakalofanyika mwezi Disemba. Na mjapo wakati wingi ongezeko la malengo hayo kutoka magharibi huonekana kama nafasi za mapokezi ya ushindi kati ya pande zote mbili. Wachambuzi wanaona hatua hizi kama kinyang'anyiro cha ubabe wa mataifa yaliyo na nguvu kutokana na rasilimali zilizopo Afrika, vile vile ardhi ya kilimo na ushawishi wake wa kura 54 katika Umoja wa Mataifa. Na awali nimezungumza na Beverly Acheng, mchambuzi wa masuala ya Afrika kutoka BBC Monitoring. Nilianza kwa kumuuliza ni nini kinachochochea kuongezeka kwa mwingilio na tamaa ya mataifa yaliyo na nguvu kutoka magharibi barani Afrika. Tusikize kauli yake.
Kwa muda mrefu kumekuwa na maslahi na Afrika, lakini vita vya Ukraine vimesababisha kuongezeka kwa kidiplomasia haswa ya Urusi, lakini pia Magharibi. Kwa upande wa Urusi, Moscow inataka kujumuisha ushirikiano kati yake na Afrika ili kwa sababu ya msukosuko wa magharibi na kutengwa kimataifa kwa sababu ya mzozo Ukraine. Ufaransa, Macron ameingia nchini ya Cameroon na anataka kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi na pia ya usalama kati ya Ufaransa ya Magharibi na Afrika na pia kufanya marekebisho kadhaa ya usalama.
Beverly, labda bara la Afrika lenyewe limetamka chochote kuhusiana na suala hili ama limechukua mtazamo fulani hasa kutokana na basi hivi vita ambavyo vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine? Manake ujio wa Macron unaenda sambamba na Lavrov kuwa barani Afrika, sio?
Nchini nyingi za Kiafrika zililaani mzozo wa Ukraine wakati wa kura wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwezi wa March, na Umoja wa Afrika pia ilitoa tamko dhidi mzozo wa Ukraine. Lakini bado kumekuwa na madai kwamba Afrika inajipendekeza na Urusi kwa sababu nchi 17 ziliokwisha wakati wa kura huo. Lakini Uganda kwenye Lavrov alikuwa jana ilisema ilijizuia kwa sababu ya urais wake katika uongozi wa Non-Aligned Movement. Kongo ambapo Lavrov alianza mkondo wa pili wa ziara yake ilisisitiza kwamba haitachukua pande wowote.
Na kwa wakati mwingi kama vile wadadisi wa masuala ya kidiplomasia wanavyosema ni kwamba mataifa haya yaliyo na ushawishi mwingi ndio mara nyingi wao huweza kusema ajenda ambayo watakayofanya na bara la Afrika. Labda kuna jinsi ambavyo bara la Afrika linaweza kuanzisha mchakato wao wenyewe wa mazungumzo na kusema basi haya ndio mambo ambayo tunataka muyatie maanani na muyaweke kipaumbele, sio?
Ni kweli, na ni kweli kwamba nchi zenye zina nguvu zaidi mara nyingi zinatamua masharti ya mashirikiano kati yao na Afrika. Tumeona na vita ya Ukraine na pia janga la COVID-19, lakini kumekuwa na jitihadi za kuimarisha ndani zaidi, kufungua vikwazo vya ndani vya biashara na pia kuongeza ushirikiano ya kimataifa.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Wafanyikazi wa umma nchini Zimbabwe wanashiriki mgomo wa siku mbili wakidai nyongeza ya mishahara. Aidha, wanadai kulipwa mishahara yao kwa kutumia dola za Kimarekani kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Kwingineko nchini Nigeria, chama cha wafanyikazi wamelazimu wanachama wake kushiriki mgomo wa kitaifa kuhusiana na mizozo kati ya wahadhiri wa vyuo vikuu na serikali kuhusu malipo. Alafu Somalia imekana madai ya kuegemea upande wa Misri katika mzozo unayokumba Misri na Uhabeshi kuhusu bawa kubwa linalojengwa kwenye mto Nile. Msemaji wa Rais Abdi Karin Alka anasema kuwa msimamo wa Somalia ni kufuata sheria za kimataifa zinazodhibiti matumizi ya maji ya mto Nile. Alafu wachimba migodi kaskazini mashariki mwa Angola wamegundua almasi adimu safi ya waridi wanayoamini kuwa almasi kubwa zaidi ya aina yake kupatikana katika kipindi cha miaka 300. Almasi hiyo itauzwa kwa zabuni ya kimataifa kwa kampuni ya uuzaji wa almasi ya jimbo la Angola. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde jinsi sarafu za Kiafrika zimekuwa zikihimili hali za mfumuko wa bei katika ngazi ya kimataifa. Tusonge mbele. Je, sarafu ya nchi yako iko na thamani na labda imeafikia mahali ambapo inakupa kiwewe? Chukua mfano wa Benki Kuu ya Zimbabwe ambaye imelazimu kuzindua muundo mpya wa kwanza wa sarafu ya dhahabu katika juhudi za kukabiliana na kushuka kwa thamani kwa fedha zake, ikinuia kupunguza hitaji la dola ya Kimarekani. Aidha, sarafu moja ya dhahabu hiyo inagharimu dola 1800 na inatumai kuzalisha zaidi ya sarafu 2000, hii ikiegemea zaidi jinsi sarafu hiyo itakavyopokelewa na umma. Sasa hali ya sarafu kushuka kwa thamani pia imekuwa ikinakiliwa katika sarafu ya rand ya Afrika Kusini na shilingi ya Kenya ambayo imeshuka thamani kwa miezi 14 mfululizo. Aidha, nchi za Kiafrika huko magharibi pia hazijasazwa, ambapo nchi 14 katika ukanda zinazotumia sarafu ya CFA franka zimenakili kushuka kwa thamani kwa sarafu hiyo. Lakini hali siyo mbaya hivyo, kwani baadhi ya nchi, mfano sarafu ya dinari kumradhi ya Tunisia na Libya, Sedi ya Ghana na Pula ya Botswana ndizo sarafu zenye nguvu zaidi barani. Awali nimezungumza na mchumi Paul Mashauri akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Nilianza kwa kumuuliza kuanguka kwa thamani ya sarafu za Kiafrika kumekuwa na athari gani kwa uchumi. Tumsikize.
Kwanza ni mfumuko wa bei, kwa sababu sarafu inapoanguka ina maana ule uwezo wake wa kuweza kununua bidhaa hasa hizi ambazo ni za muhimu unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo katika uchumi wananchi na biashara zinapata shida kwa sababu gharama zinakuwa zimepanda sana juu, maisha yanakuwa ni magumu zaidi.
Na kuna hofu kuwa kutakuwa na mdororo wa uchumi huko Marekani. Labda hii itakuwa na athari gani hasa katika sarafu za Kiafrika?
Cha kwanza, nchi nyingi duniani zinatumia mfumo wa dola ya Kimarekani, na kama unavyojua dunia nzima inaendeshwa na uchumi wa petroli. Kwa mantiki hiyo, the petrodollar inapokuwa imeshuka, hata gharama za manunuzi ya rasilimali hii ya mafuta inakuwa ni kubwa sana, na matokeo yake unakuta uchumi katika nchi unakuwa unadorora na bei pia zinapanda juu.
Na mtazamo wako utakuwa ni upi kuhusu mbinu ambazo huenda serikali barani Afrika wakaweza kutumia ili waweze kutatua swala hili ama waweze kuzingatia, sio?
Afrika lazima iangalie long term zaidi katika mfumo wa kuangalia namna ya kuweza kuwa na tunaita ni sarafu ya pamoja kama nchi za Kiafrika, na vile vile kama kuna uwezekano wa kujaribu kutumia intrinsic value badala ya kutumia dola ya Kimarekani, kujaribu kupeg sarafu zetu na dhahabu. Hii inaweza ikasaidia sana katika kuweza kuhakikisha kwamba foreign reserve yetu inakuwa ina nguvu na hivyo kuondokana na tegemezi ya dola ya Kimarekani ambapo hatuna control kubwa sana kwenye namna ambavyo inaweza ikafanya vizuri katika soko la dunia.
Na Paul, kumekuweko na wito wa mataifa barani Afrika kuweza kuleta mfumo mmoja wa sarafu ya Kiafrika kwa muda mrefu. Labda unahisi swala hilo lafaa kurejelewa kwa hivi sasa, tukizingatia kwamba sarafu nyingi za bara Afrika zimekuwa zikianguka na thamani zake kushuka?
Ni wazo zuri ingawa linahitaji muda, kwa sababu kama unavyojua Afrika haifanani, nchi nyingi zinatofautiana sana kiuchumi. Ukiangalia kwa mfano nchi za kule kaskazini kama Misri, Tunisia, Algeria na kusini kama Afrika Kusini, Nigeria, uchumi wake ni mkubwa sana tofauti na nchi nyingi sana katika maeneo kama Afrika ya Kati. Kwa inaweza kuwa ni mpango mkakati wa mbele sana, lakini kwa sasa hivi ni kuhimiza ule ufanyaji wa biashara pamoja kutokana na Africa Free Trade Agreement, ili nchi nyingi ziweze kuwa na nguvu kiuchumi. Kwa hiyo hata unapokuwa na sarafu moja kidogo mnaweza mkafanya makubwa, tofauti na changamoto ambazo bado zipo katika makundi haya regional groupings ya Afrika.
Hayo kando. Awali kidogo, wakazi wa magharibi mwa Kenya walijulikana kwa kilimo cha miwa, lakini kiwanda kinachojulikana zaidi cha miwa cha Mumias kimekumbwa na mzozo wa kifedha, hali inayofanya kushindwa kulipa madeni ya wakulima. Swala kuu la wakulima wa miwa msimu huu wa uchaguzi ni je, ni nani atakayetatua matatizo yao? Mwanahabari wa BBC Roncliffe Odit yupo magharibi mwa Kenya na ameandaa taarifa ifuatayo.
Bi Wilbroda Asimbo anasafisha kaburi la mumewe. Ni zaidi ya miaka 10 sasa tangu mama huyu wa watoto 6 aachwe mjane baada ya mumewe kufariki kwa kile anachoamini ni msongo wa mawazo baada ya tegemeo lao la kilimo cha miwa kusambaratika.
Na alikuwa kama hana income yoyote, alikuwa kama ametegemea miwa. Sasa hata stress ikamshika, akakufa tu ghafla, kama ndio watoto wamejoin form 1 na akakufa mwezi wa 6.
Mama huyu alilazimika kuuza sehemu ya shamba lake ili apate karo ya shule kwa watoto wake. Zikiwa zimesalia wiki 2 kabla ya uchaguzi mkuu wa Kenya kufanyika, wengi wa wakazi hapa wananieleza kwamba wamekata tamaa kabisa na ukulima wa miwa. Aidha, baadhi yao sasa wameanza kugeukia ukulima wa mazao mengine, aghalabu kupata kitu cha kutia mfukoni na pia mdomoni.
Sasa wanasiasa wana time wakati wa election wanatanganya wameamusha Mumias Sugar, lakini wakiamusha tukiona tukiletewa miwa, mbolea, tutaamini factory itafufuliwa.
Kampuni ya sukari ya Mumias ilianzishwa miaka ya 70, lakini usimamizi duni umelaumiwa kwa kuporomoka kwake. Lakini sasa ni msimu mwingine wa siasa na juhudi zingine zimeanzishwa tena ili kufufua kiwanda hiki.
Watu wanaambiwa na siasa, hiyo sera msipeleke haraka haraka, peleka polepole, because maana ikipitishwa na yeye ndio mwekezaji hapo, faida itapotea. So utakuta sukari ni mmea wa siasa.
Naam, na iwapo ilikupita, mtangazaji aliyekuwa akiendeleza mjadala katika baina ya wagombeaji wa nafasi ya waziri mkuu Uingereza alianguka wakati tukio hilo lilipokuwa likipeperushwa moja kwa moja katika televisheni, hatua iliyosababisha mdahalo huo kusitishwa. Alafu nchini Msumbiji, mwanamume mmoja anayedaiwa kutaka kuwauza watoto wake watatu albino alikamatwa wakati akijadiliana kuhusu bei. Hata hivyo, mwanamume huyo amekanusha mashtaka hayo. Kumekuwa na visa vya watu wenye ulemavu wa ngozi kuuawa kwa ajili ya viungo vyao vya mwili vinavyodaiwa kutumika kama matambiko. Mwisho mwa mitikasi hii leo ni Lynace Mwashighadi, panapo majaliwa, hadi wakati mwingine.